Ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini.
Ushirika wa wakulima wa mpunga mkoani Mara. Ushirika ni nyenzo ya kujikwamua kiuchumi. Hutumika kuunganisha nguvu ya pamoja ili kuendana na ushindani wa soko au kutatua changamoto hususan za kiuchumi. Ushirika katika mkoa wa Mara ambavyo vinajumuisha vyama vya ushirika wa mazao, yani AMCOS, vyama vya madini, SACCOS, uvuvi na umwagiliaji.
Mkoa wa Mara kwa sasa una jumla ya vyama 348 ambavyo vimegawanyika katika makundi mbalimbali. Tuna vyama vya ushirika vya msingi vya mazao kwa maana ya AMCOS 252, lakini pia tunavyo vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS vyama 52, lakini pia tuna vyama vya madini vinavyoshughulika na uchimbaji wa madini vyama 12, lakini pia tuna vyama vya uvuvi ambavyo ni vyama 14, na tuna chama cha umwagiliaji kimoja.
Kwa Rorya tuna vyama ambavyo viko hai ni 12, lakini bado tunaendelea na masuala ya uhamasishaji kuongeza idadi ya vyama na wanachama. Tuna vyama vya umwagiliaji. Chama kikuu ambacho tulicho nacho cha umwagiliaji kinaitwa Irienyi au Wahilo kwa ufupi. Kina jumla ambayo tunasema ekari ambazo ni potential ni 850.
Zao la mpunga ni miongoni mwa mazao yanayozalishwa, kuchakatwa na kuuzwa kupitia mfumo wa ushirika. Uchakataji hufanyika kwa lengo la kuongeza thamani pamoja na uuzaji wa mchele ulio bora.
Majukumu makubwa nilionayo katika vyama vya ushirika ni ukaguzi, uhamasishaji na elimu, pamoja na kufanya nini? Kutoa elimu kwa viongozi, lakini na kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya 2013 namba 6, lakini na kanuni zake za 2015. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunasimamia ni sheria ya ushirika ambayo inatusimamia sisi na tuongoza katika kusimamia vyama vya ushirika.
Chama cha ushirika cha umwagiliaji Uwairo Irienyi kilichopo wilaya ya Rorya ni chama kinachozalisha zao la mpunga kupitia skimu ya umwagiliaji Irienyi, ambacho hukusanya mpunga kupitia chama hicho cha ushirika na kuongeza thamani kwa kutumia mashine zinazopatikana katika chama.
Chama hiki kinajishughulisha na kilimo cha mpunga na chama chetu kina wanachama 156, ambapo wanaume ni 140, 108 na ke ni 47. Chama chetu kimeanza mwaka 1996 na kusajiliwa rasmi mwaka 2013. Kwa makadirio ya kila hekali, hekali moja inatoa gunia 20, wastani wa gunia 20.
Kwa ujumla mafanikio tulionayo ni makubwa kwenye skimu hii ya umwagiliaji. Kwanza kabisa imekuwa na uwezo wa kuajiri kwa maana ya kulipa watu vibarua wanaofanya shughuli mle ndani. Shughuli zinapoanza kwenye hekari tunalipa, kwa maana kwamba unalima mara ya kwanza, mara ya pili, tunatumia gharama mle. Kuna watu tunaowalipa kwa maana ya uendeshaji wa shughuli za mle ndani, palizi, kupanda, hadi kuvuna, hadi kupura mpunga mpaka na kuuleta kwenye ghala. Kuna mashine ya kupanga madaraja, kwa maana kwamba tunapokoboa pale kuna mkulima mwingine anaweza akapenda kutoa mchele wake ambao haukuvunjika. Hii mashine yetu ina uwezo wa kupanga madaraja namba 1, namba 2 na namba 3. Ina uwezo huo, na pia wanunuzi tulionao hapa wapo aina hiyo. Kuna mwingine anachukua mchele kwa ajili ya kwenda kutengeneza vitumbua, Kuna mwingine anataka namba 3 kwa ajili ya matumizi ya watu na namba 1 kwa ajili ya soko kwa ujumla. Kwa hiyo hatua hizo tunazo hapa, ndio mafanikio tulionayo hapa.
Skimu ya Uwairo ina jumla ya ekari 828, wakati ekari 240 ndizo zenye miundombinu inayotumiwa kwa ajili ya umwagiliaji wa mashamba yanayolimwa na wanaushirika wa Uwairo, ambayo kwa sasa uzalishaji wake ni gunia 20 kwa ekari moja.
Katika skimu yetu ya umwagiliaji Ilienyi ina chanzo kikubwa cha maji ambayo ni bwawa. Pia kuna banio ambayo kazi yake kubwa ni kutoa maji bwawani na kupeleka kwenye mifereji. Pia tuna mifereji yenye urefu wa mita 800 ambao kazi yake kubwa ni kusambaza maji kwenye mashamba ya wakulima. Wakulima wananufaika na kilimo hichi cha umwagiliaji kwa sababu kwanza kabisa wanapata urahisi wa kuweza kumwagilia mashamba yao. Pili, wanaweza wakafanya kilimo wakati wowote kwa sababu maji yanakuwepo yapo bwawani muda wote.
Wanachama wa Uwairo wanaeleza manufaa wanayoyapata kutokana na mradi huu.
Mafanikio niliyopata kwenye chama hiki, nimesomesha watoto, nimejenga nyumba, tumevuta umeme. Wakulima wengine ambao sio wanachama nawaambia waje wajiunge na chama cha ushirika. Chama kina manufaa mazuri.
Nimenufaika sana na ushirika. Kwanza kabisa serikali kutuamini na kutupatia eneo zaidi ya hekari 800 kwa ajili ya kilimo cha pamoja. Faida ya pili, tumeweza kupata huduma ya ugani kwa karibu mno. Tumeweza kunufaika kutoka gunia moja kabla ya kujiunga kwenye ushirika, kutoka kwenye gunia 5 kwa hekari moja mpaka kufika gunia 30 na kitu. Mbele zaidi, kupitia ushirika tumenufaika kwa ajili ya kuongeza thamani ya zao la mpunga. Badala ya kuuza mpunga tumeuza mchele kwa kuongeza thamani, kwa maana ya kukoboa na kuuza. Kupitia ushirika tumebahatika kupata mashine ya distona mashine kwa ajili ya kutoa mawe na grade mashine kwa ajili ya kutenga madaraja pamoja na ile ya kukoboa.
Chama cha ushirika Inuka AMCOS kilichopo halmashauri ya Musoma mjini ni miongoni mwa vyama vyenye uzalishaji na uchakataji wa mpunga, ambao kupitia Inuka AMCOS wanachama wanaweza kupata huduma ya kuongeza thamani kwa kukoboa mpunga na kupata mchele.
Kabla hatujawa chama cha ushirika tulikuwa kikundi, na takribani tumeendelea kukaa kwenye ushirika huu. Ni chama kimeweza kutusaidia huu umoja huu tulioungana kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo mmoja mmoja na chama kwa ujumla. Tukianza na mtu mmoja mmoja, chama kimeweza kutupa fursa ya kupata masoko ambayo yanatupelekea sisi kuinua kipato cha familia. Lakini pia katika umoja huu tumeweza kupata hatua, kupiga hatua kutoka mashine moja tuliyokuwa nayo na sasa tuna mashine tatu. Na tunaposemea ushirika tunajivuna kwa kuwa tulivyokuwa kwenye kikundi hatukuweza kujulikana, hatukuweza kupata zile fursa ambazo leo hizo fursa ndizo tunapigana nazo. Mfano, tulivyoingia kwenye ushirika tumeweza kupata kuomba na kupata kwa wadau shamba la ekari 50 ambalo tunategemea Mungu akitusaidia tukapata nyenzo tunaweza kuendelea na kilimo cha zao la mpunga, alizeti na mahindi. Kwa hizo ni fursa.
Wanachama kwa kawaida huwa tuna maeneo yote wanayouza mpunga tunayafahamu. Kwa hiyo kuna na tunafuatilia kabla hata hawajaanza kuvuna kujua wapi ambapo kuna mazao zaidi. Kwa hiyo ni juhudi za wanachama Huwa ni kufuatilia unakopatikana mpunga. Tukishaukusanya kununua, basi tunauleta, tunasafirisha. Na kuna Musoma vijijini hapo pia mpunga unapatikana. Kuna maeneo ya Bunda, kuna maeneo ya Rorya na kwingineko. Na utaratibu uko hivi, baada ya kupokelewa basi huwa unatambulika tu kwamba kila mwanachama ameleta magunia mangapi. Na sasa kwa utaratibu wa kukoboa ni pale ambapo mwanachama anahitaji mwenyewe kuuza. Wakati mwingine anaweza akanunua kwa ajili ya kutunza ili aweze kuuza baadaye, aidha kwa kutegea bei itakapopanda. Lakini mara nyingi huwa wakati mwingine kama mtaji ni mdogo huwezi ukatunza. Kwa hiyo utafika, utakoboa, utauza kwa bei iliyopo na unauza. Kwa hiyo utaratibu wa kuuza uko hivi. Kwa hiyo mpunga unapopokelewa kwa kawaida huwa mpunga unaanikwa kwanza, huwezi ukakoboa bila kuanika. Mchele unaweza ukakatika katika. Kwa hiyo baada ya kuwa umekobolewa, basi huwa tunapima mchele ule. Na kwa hiyo katika kupima ni kujua kwamba kilo alizopata muhusika wa mchele, lakini pia kuna kitu kidogo ambacho kinarudi kwenye ushirika kutokana na mzunguko wa hiyo biashara ya mwanachama. Kwa hiyo anachochangia kutokana na ukoboaji wa mchele ule, akishakoboa ule mpunga, basi ushirika unapata shilingi 70 kwa kila kilo. Ndio unaingia kwenye ushirika. Na kupima, mwanachama anaruhusiwa anauza, akishauza basi wakati mwingine huwa mara nyingi wanalipa kwenye ushirika baada ya kuwa wameuza.
Wanachama pamoja na jamii inayozunguka eneo la mradi inaeleza manufaa wanayopata kutokana na mradi wa Inuka AMCOS.
Mimi ni mwanachama wa Inuka AMCOS, nafanya biashara ya kuuza mchele ambayo ni mchele safi, unakobolewa hapa hapa na tunauzia hapa hapa. Tunapata riziki kwa kupitia kuuza mchele hapa, na manufaa yake nimeshanufaika kwa muda mrefu. Kwanza nimeshajenga nyumba yangu kupitia kuuza mchele huu, nimepata viwanja, nimeshapata mtaji wangu mkubwa tu wa kunitosheleza kutokana na ushirika wa Inuka AMCOS.
Na kwa matarajio yetu huko siku za mbele, tunatarajia kwanza, tumetokea kwenye vikundi, tumeingia kwenye ushirika. Kwa ushirika tusikomee tu ushirika wa kuuza mpunga, mchele. Tunataka tuwe na mbinu nyingi za kuandaa, tuwe na vifaa vya kulimia mashamba, tuwe na vitu vingi, yani ushirika uendelee kukua. Na maana ushirika unapoanza unatakiwa tupanue ugo wa maendeleo yetu, ndio matarajio yetu tulionayo.
Ndiyo, mimi ni fundi, ni mwanachama lakini ni fundi. Mashine zetu zikiharibika lazima niingilie kati niweze kutengeneza ili kazi iweze kuendelea vizuri. Mimi kama mwanachama nanufaika kwamba chama chetu kikiwa na malengo mazuri, malengo ambayo tunaweza tukanufaika wanachama wote, ni vizuri kabisa, kwa sababu hiki chama kufikia hapa manufaa yake tumeshayaona. Kwa mfano, mimi katika kupitia chama hiki nimeshanufaika kununua kiwanja, nimeshanunua kiwanja kupitia chama hiki, na nategemea kwamba hata wengine pia wanaweza wakafanya hivyo kupitia hiki chama. Kwa hiyo manufaa ya hapa ni mazuri, alafu ni endelevu.
Sisi kama Inuka AMCOS tunatoa wito wa ushirikiano kwa wadau mbalimbali, taasisi na serikali kwa ujumla kwenye zile changamoto ambazo tunaona mbeleni tupate msaada huo. Kwa mfano, kwenye swala la zana za kilimo tunawakaribisha wadau mbalimbali waweze kuja kuungana na sisi ili tuweze kupiga hatua.
Pia kwenye swala la ghala, kwa kuwa chama tuna upungufu wa ghala, kwa hiyo tunawaomba wadau waweze kutusaidia tushirikiane kwenye masuala ya ghala.
Wito wangu kwa vyama vya ushirika ni kwamba tunatakiwa kutoa huduma bora kwa wanachama wetu, lakini pia pamoja na wakulima ambao tunawahudumia. Tusimamie vyama kwa kuzingatia ile misingi ya ushirika pamoja na maadili, kuhakikisha kwamba kusudio la serikali la uanzishwaji wa vyama vya ushirika ni kutoa huduma bora kwa wakulima, lakini pia kusogeza huduma zinazohitajika kwa wanachama na wananchi waliopo jirani na vyama hivi, kuwasogezea huduma ambayo itakidhi mahitaji yao. Lakini pia natoa rai pia kwa kupitia hivi vyama viendelee kuhamasisha jamii inayozunguka vyama hivi kujiunga katika vyama, lakini pia kutoa elimu ili iweze kutambua umuhimu wa ushirika katika kuhudumia jamii ya watu wa Mara.
Kwa maelezo na habari zaidi za ushirika, piga simu ya bure au tembelea tovuti ya tume ya www.ushirika.go.tz pamoja na mitandao ya kijamii. Ushirika, pamoja tujenge uchumi.
Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi.